Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Enda enda tu mpaka ukale.
Yeye anakuwaka humu. Sasa tulifika hapa akatupatia kabashe. Sasa ya kulala tunatosha hivi tunavitia kwa wengine tunalala hapa.
Wapi?
Hapa chini. Ni tulikuwa na bwanangu munyumba. Mie niko napigia watoto. Yeye anaikala kuitanda ya watoto. Sasa tulisikia banze tubiko banalalamika mtoni nakuya, mtoni nakuya. Tukamwambia biko banasema se mtoni nakuya, agakatala. Ase mtoni hawezi fika huko. Tukamwambia ndiyo, wengine biko banakimbia toka munyumba tukimbia, agakatala. Sasa tunaona manyumba zinaanza anguka kubarabara, shie tukajitupa kumai. Tukaanza Ndiyo, tukaanza jinawia.
Ndani ya ziwa. Kuna mama mkanja ogelea.
Tukaanza ogelea. Njo vile sasa tulijiogelea boti kakuya kumai kakuya na turogota. Bakatutia mubote, yeye akakufa.
Sasa leo unaishi namna gani?
Hakuna vya kuishi baba. Mimi nasumbuka sana. Nilitafuta na mwenye mimi nawezi patia kwa watoto hakunaye. Baba yangu alikuwa alisha kufa na mama yangu alikufaka. Mi peke tu. Na mloko yangu akuwake huko anakuwaka hivi. Mi peke ndio mimi naishi huko. Na bashefu yetu kusema se kama ya chakula hinafika mumungini watu wote babaandike. Hautabifikako. Kutoka baanze pokelesha. Mie si yapokea hata na hitu. Na hii ya kuvala benzetu tulikuwa wanapatia watoto hinguo, lakini kusema se ni ya kupokea nilishapokea. Si yapokeaka na siku moja.
Jina lako tena?
Mie njo na Bindu Lushamba.
Zinaenda zinaenda. Ndipo watu wanaanza pita kwa televizio.
Mama, tuelezee kilichopitika hapa.
Hapa ilikuwa muda wa masaa moja, saa 11 hivi, saa 12 mvua ikaanza nyesha. Tulikuwa tunakaa tu ndani sisi wakina mama tunapika chakula cha jioni. Basi tukakutana mvua kutoka nje, kukutana mvua inaanza, maji yanatokea huko juu mengi mengi, alafu na kelele nyingi. Namna ya kurudi ndani, watoto walikuwa ndani bado wanalala, muda wa jioni wanajitayarisha juu ya kusubiri chakula ya jioni.
Nyumba ilikuwa nyonya, mjue kwenda mkwe mko naenda. Sasa mlikuwa nyumbani kwako kulikuwa ni wapi?
Ni hapa hivi hapa.
Ha?
Hapa. Hapa pako mawe na huu mti wa embe. Watoto walikuwa ndani wawili na huu mmoja alikuwa mgongoni tu. Nilikuwa tayarisha chakula cha jioni basi. Kipindi tulisikia makelele ya maji njoo kutoka nje, kwa sababu hii maji inatoaga harufu kipindi inaanza kutomboka. Kutoka nje namna ya kurudi ndani kuchukua watoto hamna. Ndio nikatoka nje nikakimbia. Basi mambo yamepitikana, yamebeba watu, watoto wameenda, hakuna tena cha kuuliza. Ikabidi kuvumilia.
Umepoteza watu wangapi?
Watatu, mume na watoto wawili. Lakini katika familia ni wengi.
Familia kuanzia kwa babu, wa shangazi, wa nani, tunahesabu katika familia ya Nachime ni watu 59 ndio ambao wameenda na maji.
Sasa unafikiria nini kuhusu maisha yako baada ya kubaki wewe mwenyewe?
Basi ni mambo ya Mungu, lakini na nyingine tunaomba msaada kwa guvernema yetu juu ya kutusaidia namna gani tunaweza tukatoka mahali hapa ili tuishi nyingine sehemu ambapo hatuwezi pata matatizo juu ya kupoteza mafikiri ambayo tumekuwa nayo leo, kwa sababu tuko naona mvua tu ikishaanza tunaanza kimbia.
Watoto wako waliteremka ndani ya maji?
Ndiyo, na mwili wao bado haikuonekana hadi leo.
Twende, nenda nionyeshe kwenye kulikuwa kwa kwenda tu.
Hapa palikuwa juu. Hapa palikuwa juu. Kwa sababu hapa chini ndio mtu alikuwa anakaa juu ya nani juu. Palikuwa nyumba hapa. Lakini kwa leo hakuna, majirani wote huko hamna. Hata kitu kimoja haikutoka. Vitu ambavyo tunavaa ni vya kupewa na watu ambao wanakuja kututizama, kutupatia pole. Lakini hapa ndipo palikuwa nyumba.
Unasema
Hapa ndipo palipokuwa nyumba hapa.
nyumba yako.
Ndio, hapa hivi. Majirani walikuwa hapa na manyumba, lakini vyote vimepelekwa na maji.
Jina lako?
Paskazia Zawadi Cherubala.
Sasa hali ya kina mama hapa kwenu ninyi wanawake ikoje sasa?
Ni ngumu, ni ngumu zaidi kwa sababu wengi wanabaki bila waume na namna ya kuishi, kusema mawazo ipotee kabisa, sijui ni msaada mgumu ambao tunaomba msaada ya kutupoteza fikra ambao juu kila mara tunapopita unasema hapa palikuwa pangu, watoto walikuwa hapa, lakini leo watu hawana tena watoto, hawana tena waume, nyumba zenyewe hazipo. Tunaishi kwa msaada ya watu wengine wenye moyo wa huruma, waliobaki na vitu, waliobaki na manyumba ndio wanatusaidia saidia. Lakini hapa kabisa hamna ingine msaada wote tunahitaji tu ni kwa serikali.
Mazetu Volcano de Bushushu.
Sawa. Sawa sawa.
Usinime. Ndio vinaweza kufikia kesho. Kaka. Kana tuoneshe makuta juu na shezi zilienda.
Sijui kama alifia sehemu gani. Hizi zote huku ilikuwa ni manyumba, sehemu ya marafiki, lakini kwa leo siwezi jua kama ni sehemu fulani ndio alikuwa anasimama wala sehemu fulani ndio alikuwa anakaa.
Sogea hivi.
Siwezi jua sehemu gani alikuwa anakaa na sehemu gani alikuwa anasimama, kwa sababu hii sehemu yote ilikuwa ni manyumba tu. Ilikuwa ni manyumba tu kabisa, kuanzia huku kote kwenye hii mawe iko. Ilikuwa ni manyumba, marafiki wa ndugu huku kote walikuwepo. Ndio hivyo mpaka leo hakuna mwili.
Mbona sasa hii mawe kabambi kabambi?
Kwenye hii mawe ya kambi kambi hii yote ilikuwa ni manyumba imeteremka tu na mtoni. Kwa sababu huku kote hawakuona maiti hata ya mtu mmoja. Haikutoka wala nyumba haikuonekana. Yaani vitu vyote viko mchini tu ya mawe. Ndio hivyo.